Naam, uhaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mambo yanazidi kwenda, mambo yanazidi kuwa moto, na Diamond baada ya kusema kwamba anataka kumtambulisha mpenzi wake mpya, unaambiwa kwamba huko Instagram mitandao imeonekana kuchafuka kwa namna moja ama nyingine. Wengi wamekuwa wakizungumzia sakata la Diamond kuoa, na wengi wakisema kabisa kwamba yanayotokea sasa hivi bwana, inabidi uwe makini sana, kwa sababu Diamond anataka kuoa mke, au sio, mwanamke wa ndoto zake. Na yeye amesema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba panapo majaliwa leo atamtangaza au atamweka wazi mpenzi wake huyo mpya, kwa sababu wengine wanajiuliza imekuwaje au ni nani ambaye kwa namna moja ama nyingine atakuja pengine kutambulishwa leo. Sasa ukiachana na hayo yote, ilikuwa ni intro, inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameweza kutoa dongo, ameweza kutoa dongo kwa namna moja ama nyingine, ametoa dongo kwa Diamond, na dongo hili kwa namna moja ama nyingine ni dongo la Simba. Sasa basi, tunaona dongo hilo nalisoma hapa. Maana yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch leo bwana ameweza kutoa ujumbe. Ameweza kutoa ujumbe akaandika, "Thank God I look nothing like what I have been through. I owe myself a lot and I damn sure deserve nothing less. Please, she is unmatched and you will get to listen to her pain through her sound." Sasa hapa na kutafsiria ndugu mpenzi mtazamaji ni kwamba anamshukuru Mungu, alionekana hana kitu na alikuwa anaonekana si kitu, yanaonekana si kitu kwa yale aliyokuwa anayapitia. Unajua amepitia mambo mengi sana Tanasha, yani nyuma ya pazia amepitia maumivu mengi sana, na mambo ambayo amepitia yanamfanya aonekane si kitu. Amepitia magumu, na hayo magumu nadhani naweza nika include alivyokuwa break up na Diamond, au sio, na wengine wakajaribu kumspotlight vibaya. Akaandika pia kwamba yeye sasa hivi anajitegemea mwenyewe, au sio, anajimiliki mwenyewe, anapambana yeye kivyake, au sio, she owe herself, au sio, na pia vitu vingi anajifanyia yeye mwenyewe. Tunaona hata photoshoot, kupiga pamba kali, kuingia studio kuimba, kumlea NJ. Hii inamaanisha kabisa kwamba wala hahitaji support yoyote kutoka kwa Simba. Yaani Simba wala hamsaidii chochote ambacho yeye pengine anahitaji. Akaandika na uhakika kwamba ningeweza kupata vitu vidogo, so I'm sure I deserve nothing less. Kwamba yeye ni mtu wa kuweza kupata vingi zaidi. Na akaandika please, yani PS kwamba please, she is unmatched, and you will get to listen to her pain through her sound. Akaweka emoji ya word kwamba yeye afanani, huwezi afananishwi, yani Tanasha manake afananishwi na mwanamke yoyote, au sio? Na kama unavyojua kabisa kwamba Diamond ameweza kuzungumza kwamba kuna mwanamke anayempenda ni mzuri, yani ni mzuri kuliko wale wengine wote. Sasa Tanasha anamjibu kwamba hafananishwi na asije kumfananisha, na akaandika kwamba ukitaka kujua sikiliza maumivu yake kupitia sound yake, manake atatangaza maumivu yake kupitia sound, mziki mzuri ambao kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiuimba siku za hivi karibuni, au sio? Na hii inamaanisha kabisa kwamba kuna kitu ambacho anataka kukiexploit, au sio, anataka kuexploit, au sio, kuexplode, au sio, na kuexpose, kukiexpose maana yake ni kukiweka wazi kwa mashabiki, na hii inamaanisha kabisa kwamba yeye anataka kuweka wazi mambo magumu ambayo aliweza kuyapata kutoka kwenye familia ya Diamond, kwa sababu amepitia mambo mengi sana magumu, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba yuko tayari kutoa siri alichokuwa anapitia. Sasa ukisikiliza vizuri kwenye nyimbo zake nadhani utajua mambo gani ambayo anayapitia. Sasa tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda. Tunaona hapa comment zilikuwa kama zifuatavyo. Hamisa Mobetto akaja kuweka hapa love, kama unavyojua kwamba ni rafiki yake, na anasema friend with benefit. Mmoja akasema and yes you deserve peace, love and happiness and all that your heart desires, kwamba una deserve, yani una haki ya kuwa na amani, upendo, au sio, na furaha na kila kitu kiko katika moyo wako. Mwingine kwamba too beautiful. Mwingine Tanasha, okay. Akasema I absolutely love how comfortable you are in your world, kwamba ninapenda jinsi ambavyo uko comfortable katika dunia yako, au sio, una upendo na vitu kama hivyo. Mwingine akaandika kwamba ni love be Aisha, damn baby always on fire. Mwingine sema sugar and spice, yes. Mwingine sema you look amazing, au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa bwana, unaambiwa bwana, Tanasha yeye hafananishwi, anamwambia Diamond asimfananishe na mwanamke yoyote bwana, au sio bwana? Yani Diamond hajui kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine asimfananishe yeye pamoja na wanawake wengine, yani yeye ni unmatched. She's unmatched. Lakini kwa upande mwingine Diamond leo amesema kwamba kuna mtu anamtambulisha ampendaye kwa dhati na aliyezama naye kwenye huba na kuridhia naye, au sio? Sasa inamaanisha kabisa kwamba Diamond anataka kumtambulisha mke sasa. Yaani ukiachana mbali na wale baby mama, sasa huyu anakuja sasa hivi ni mke mtarajiwa, na yeye Tanasha anasema kwamba hafananishwi na hata huyo anayekuja basi hawezi kufikia uzuri wake, au sio? Labda pengine karakta alizonazo, sifa alizonazo hawezi. Kwa anasema kwamba she's unmatched, au sio? She's unmatched and Diamond inabidi afahamu hilo. Na kwa jinsi ninavyoonyesha hapo kuna picha kali kabisa, yuko kwenye hoteli moja hivi. Sasa sijajua katika hii hoteli ni wapi hapa, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine kuna jumbe kibao ambazo amekuwa akizitoa, au sio? Ya, una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, niambie kwa dongo hili la Tanasha kwa Diamond Platnumz. Je, unahisi linamlenga Diamond au pamoja na Zuchu? Tukutane katika habari nyingine hapa hapa ndani.